Naona umevaa jezi ya Mamelodi eh?
Mimi ni Mamelodi lakini hapa nimekuja tu kikazi Tanzania.
Umekuja kikazi Tanzania.
Ndio.
Ni mtazamaji wa Ajira Zetu TV. Leo tumetembelea maeneo ya Mbezi Magufuli au Mbezi Mwisho, tukitaka kujadili au nikitaka kuwasikia mashabiki wa Simba na Yanga wana yapi ya kusema juu ya mechi itakayochezwa siku ya Jumamosi, yani Kariakoo Derby. Upo na mimi Gradi Mgaya na nyuma ya kamera yuko Bwana Samuel. Sema.
Safi kwema.
Sema, timu gani kaka?
Yanga.
Yanga. Jumamosi tunaona kabisa kuna kitu hapa nataka kwenda kukiwasha kwa Mkapa. Unamwambia nini mtani?
Aisee, mtani ajipange kihivyo, nampiga tena tano kama mara ya kwanza.
Tano.
Tano zina atoke mtu.
Hatoki mtu. Vipi kuhusu ule msemo kwa Mkapa hatoki mtu?
Itakuwa msemo wa Yanga sasa, kwa Mkapa atoke mtu.
Au sio bana? Nipangie kikosi cha Yanga
Nikupangie kikosi cha Yanga
ambacho wewe unaona kabisa hichi kikikaa tano kweli unampiga mtani.
Gorini Diarra. Sawa. Yaona. Kiufupi kikosi kile nilichompiga tano ndio kitachompiga tena tano wa Simba.
Kwa hiyo nataka kusema mnyama ajipange.
Ajipange.
Mpe neno moja mnyama.
Mnyama ajipange tena kupigwa tena goli tano vile vile kama alivyopigwa mara ya kwanza.
Mnyama ajipange kwa goli tano kama ulizopigwa mara ya kwanza. Msemo wa kwa Mkapa atoki mtu utahamia kuwa kwa Yanga sasa.
Kabisa mimi si mnyama.
Mnyama sema tu hujatupia jezi.
Sema leo nimesahau.
Sasa naona mnyama kila nikizunguka naambiwa mnyama timu mbovu, mnyama sijui hawana mshambuliaji. Wewe unaionaje?
Kusema hamna mshambuliaji ni kitu, washambuliaji ni wapo, sema tu hawana confidence, kujiamini. Na wenda labda pale kwenye safu ya viungo wanashindwa kulishwa vizuri, lakini kulishwa analishwa, sema shida tu kweli pale mbele hamna kitu.
Kwa nataka kusema kosa ni la kocha au ni wenyewe wachezaji hawajaamua?
Kocha yuko vizuri, sema tu wachezaji hawajitumi.
Hajitumi.
Hawajitumi kabisa.
Kwa hiyo unataka tuseme kwamba Yanga Simba ikae ifukuze wachezaji wote?
Kusema ifukuze wachezaji wote, hamna, ikae tu iangalie wapi wapi kuna marekebisho na wapi kuna makosa. Wasema pale ukiangalia pale mbele hamna kitu.
Sasa Jumamosi tuna mtanange mkali kati ya Yanga. Wewe unataka kusema hiyo Jumamosi itakuwaje Simba? Maana siku hizi za nyuma hapa mmeaibisha kidogo. Kwa hiyo unataka kuniambia Jumamosi mnafanya nini? Mnakuja na maajabu gani?
Mpira ni dakika 90. Na kusema nakuja kwa maajabu gani, nawezi kwenda na matokeo mkononi. Lakini cha msingi tu tuwe na moyo, tuwe na uvumilivu, tunaenda kuishabikia timu yetu. Kitakachotokea ndio hicho hicho. Napokea kwa mikono miwili.
Wow.
Kusema tutashinda moja kwa moja hapana.
Hivi unahisi uwanja utajaa kweli? Maana Simba siku hizi tale.
Uwanja kujaa hapo sidhani. Kujaa inakuwa kawaida, ni watu wa jirani jirani, wale kusema ni wa mkoani huko kuja huko nanili hapana. Bado ni watu wa pale kama wapi kama Tegeta Nyuki, wapi Kariakoo pale ndo atajaa kidogo, lakini kujaa uongo.
Kwa nataka uniambie mnaweza mkaifunga Yanga?
Inawezekana.
Inawezekana mkiamua.
Inawezekana. Mpira ni nje ya uwanja.
Hebu mpatie neno moja mtani.
Mtani wangu, Jumamosi unacho, usikalili. Jumamosi unacho. Mpira dakika 90.
Mtani, Jumamosi unacho, mpira ni dakika 90. Tutaona matokeo siku ya Jumamosi. Jumamosi sio mbali, tutaona nini kitafanyika uwanjani.
Mtani aje vizuri kwa sababu kimazingira yeye anapapatuana, lakini wachezaji waliokuwa nao kusema ukweli maprofaili yao ni makubwa, ni makubwa mno, kama akina Saido Ntibazonkiza, wakina Luamba Ngoma, lakini washachezaga huko. Sasa hivi ina maana yani ukubwa wao unabaki kwenye makablasha, yani kwenye vitabu, kwenye uwanjani, yani katika uwanjani yani bado hawawezi. Kwa hiyo waje vizuri yani.
Kwa hiyo nataka uniambie wewe umejipanga katika engo gani? Wao mtani ajue kabisa kwamba huu hawa wame.
Yani ungeniuliza swala la kwanza kwanza mtani, ningekwambia oya, Yanga sasa hivi mwanangu, kwanza viongozi wetu wako vizuri. Hawana ile mbambamba kwamba mchezaji hata kama uko vibaya, uko vizuri, haufai kuendana na sisi, unaondoka. Hatuangalii jina kwamba fulani fulani fulani, hapana. Tuangalia kwamba je, huyu anaenda na project yetu, kwamba tunataka twende wapi.
Kwa hiyo nataka uniambie mtampiga ngapi mtani?
Amtani leo au kesho ikikuta hiyo siku, ungekuja hiyo siku ningekwambia, unajua mimi nalalaga naota. Kwa sababu leo nimelala nimeota, lakini bado mpaka
Toa utabiri mdogo basi kidogo.
tatu.
Kwa mtani lazima apigwe tatu.
Yaani tatu uhakika.
Basi tuone.
Simba anakufa tatu. Na itoshe kama zikiwa kweli tatu, njoo hapo uchukue 5,000. Njoo ulizia Shila. 5,000 kweli serious. 5,000. Akifa tatu, njoo hapo uchukue tatu. Zaidi ya tatu ujala.
Uhakika? Uhakika?
Chini ya tatu ujala, lakini tatu bila njoo uchukue. Au 3-1 njoo uchukue 5,000.
Hayo ni maneno ya mtani bwana, katupatia mambo ya mechi ambayo itakwenda kuchezwa siku ya Jumamosi ikiwa ni Kariakoo Derby kati ya Simba pamoja na Yanga. Mtani ana mambo kweli kweli.
Naitwa Festo.
Festo, ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Wa Simba. Yaani kwa Simba jinsi ilivyo na umeamua kufa na Simba.
I say Simba wanatuumiza sana. Cha kwanza, Simba inatakiwa kocha kama kocha apange kikosi chake vizuri inavyotakiwa, kwa sababu Simba wanatuumiza sana sana sana.
Unataka uniambie yani kwa maumivu unayoyapata kupitia Simba unaweza ukalala bila kula
Yes, naweza nikalala bila kula,
na ukampiga mke wako kabisa.
nampiga vizuri vizuri, kwa sababu naumia sana kufa na Simba yangu.
Sasa Jumamosi ni kuna mtanange mkali, ni Kariakoo Derby kati naona ni Yanga, mtani atakuwepo pale. Wewe unaionaje hiyo mechi?
Hiyo mechi naiona kwamba nitashinda mimi.
Licha ya kwamba kikosi kibovu.
Yes, nitashinda.
Utashinda. Unataka kumpiga ngapi mtani?
Mtani nataka kumpiga goli 3.
3. Uhakika?
Uhakika yani.
Kishindwa tufanyaje hapa?
Yaani nikishindwa yenyewe njoneni hapa Mbezi hapa, niko hapa mimi.
Tupangie kikosi kwa siku ya Jumamosi.
Da, kwa siku ya Jumamosi kikosi namba 1 namtaka Manula kabisa.
Unataka Manula awepo.
Awepo kabisa golini.
Mwingine?
Japokuwa naam.
Mwingine kikosi. Yaani tupangie kikosi tuone kabisa kweli hiki kikosi kikikaa mtani tunamtoa 3.
Mtani tunamwangusha kwa kikosi ninavyokiona mimi. Nilivyokipangilia kichwani yani. Naona nitamwangusha sana.
Kuona kabisa hapa mtani ajipange.
Mtani ajipange kisawasawa.
Mtani ajipange sasa. Habari yako?
Safi dada, kwema?
Kwema, vipi?
Fresh.
Naona upo kazini napambana.
Niko napambana.
Siku ya Jumamosi tuna mtanange mkali kwa Mkapa. Sasa Simba wana ile kauli yao kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Hiyo kauli kwanza wewe umeichukuliaje?
Yaani safari hii dada, Simba tatoka, nikiwezekana hata manyoya tunapurua ni.
Kabisa.
Kweli.
Kwa Simba jiandae.
Yaani Simba yani tunapiga nje ndani yani.
Nje ndani. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba siku hiyo mnataka kuwatoa kama ngapi hivi?
Yaani kwa uwezo wa Mungu, si mwanzo tulimpiga bao 5, safari tunapiga 7.
7.
Iwe 10 na ngapi? Inakuwa 12.
Hii kali. Kwa hiyo nataka kuniambia ule kwa Mkapa hatoki mtu mnataka muichukue nyinyi sasa hivi.
Hiyo tunaichukua sisi. Yaani kama alikuja Belouizdad tukamnyoa, Al Ahly tukatoka naye sare, Simba amekutana na Al Ahly kanyolewa nje ndani.
Hivi unataka kusema kwamba shida ya Simba iko sehemu gani?
Yaani Simba kuanzia viongozi na wachezaji wote ni vilaza.
Hivi ukivaa uhusika wewe, yani sasa wewe ndio mwenye timu. Unataka kuniambia kama wewe mwenye timu ungechukua hatua gani kwa ukilaza alionao Simba?
Yaani ulaza wao jinsi ulivyo, si ndio hivyo? Yaani kuanzia wachezaji wenyewe kama wenyewe. Yaani kujituma wajitume.
Hawajitumi.
Na viongozi kama viongozi, ushirikiano na timu hawana.
Kwa hiyo pale ni pagumu kweli kweli. Kwa hiyo Simba wakati huu hawana kitu.
Wewe chukulia mfano hata Yanga, hata kama inaenda kucheza na Mtibwa, viongozi wa Yanga wanashirikiana, wanaenda kuangalia nani Yanga anavyocheza na Mtibwa. Lakini Simba hata kama akienda kucheza nani na timu ndogo ndogo, Mo hawezi kutoka nani kuacha shughuli zake yeye kama yeye akaenda kuna nani kuangalia nani mechi kama hiyo hapo. Lakini Yanga kuanzia viongozi, mashabiki mpaka na wachezaji, lao ni hili moja.
Mnasafiri nao.
Tunaoga tunaondoka nao.
Mnaoga mnaondoka nao.
Tunaondoka nao.
Nipangie kikosi cha Yanga.
Yaani kikosi cha Yanga hata kama umefumba macho, yani unapanga mwenyewe tu.
Hebu funga upange. Funga upange.
Hayo yote ukimweka na anakuonesha.
Kwa hiyo ukiunga
Lakini kwa Simba ukimtoa Chama, umtoe na Fabrice Ngoma, inakuwa ni urojo.
hamna kitu.
Tena ule wa Zanzibar ule.
Uloje. Uloje wa Zanzibar. Tunaona umevaa jezi ya Mamelodi, eh?
Mimi ni Mamelodi lakini hapa nimekuja tu kikazi Tanzania.
Na umekuja kikazi Tanzania.
Ndio.
Sasa nadhani ushacheza na Simba, si ndio? Umecheza na Yanga.
Nimecheza na Yanga. Yeah.
Okay. Sasa umecheza na Yanga Jumamosi siku ya tarehe 20 kutakuwa kuna mechi kali ya Derby kati ya Yanga pamoja na Simba. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje huo mchezo utakuwaje?
Kwangu mimi binafsi kwa hapa Tanzania timu ambayo naipenda ni Simba Sport Club. Lakini kwa mtazamo, unajua hizi timu mbili hasasa dabi waga hazina matokeo ambayo yanatabirika moja kwa moja. Lakini ukizungumzia vikosi vya timu zote mbili, naona Yanga yuko bora zaidi kuliko Simba, lakini matokeo ya dabi waga na unaenda uwanjani ukitabiri kabisa kwamba Yanga yuko vizuri, lakini anachezea.
Unataka kuniambia Jumamosi utakuwepo kutazama hiyo dabi?
Jumamosi nitakuwepo, nitakuwa nimevaa jezi ya mnyama.
Jezi ya mnyama sio ya Simba tena.
Ya mnyama, si ndo Simba mwenyewe.
Haya bana, tavaa jezi ya Simba mnyama. Mimi nikafikiri kwamba mnyama na Simba vitu viwili tofauti, kumbe ni kitu kimoja. Kwa hiyo nataka kuambia watani kitu gani?
Wajiandae kisaikolojia. Naona mechi yao sasa wamewasukumizia wazee, wamewapalawama wazee. Kwa wajiandae.
Mechi wameachiwa wazee, kwa hiyo wajiandae, au sio?
Ya wajiandae kisaikolojia. Sisi tu Simba wako vizuri, lakini ukizungumzia kwa quality kidogo Yanga wako vizuri, lakini wachezaji wengi wa Simba wanaweza kaamua mechi muda wote.
Jumamosi bwana, kuna mtanange mkali Kariakoo Derby pale kwa Mkapa. Nadhani wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga of course.
Yanga, yani wewe Yanga dam dam.
Dam dam.
Kindaki ndaki.
Yeah.
Unaionaje Yanga kwa sasa?
Hapa yenyewe bahati mbaya tu sikujua kama
Yaani leo bahati mbaya. Wewe unaionaje Yanga yako bwana?
Yanga iko vizuri sana sana sana. Yaani kwenye mitandao ukipita ni Yanga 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 Yanga.
Kila kitu Yanga.
Hata nje huko.
Unamwambiaje mtani?
Naomba jiandae.
Ajiandae. Unampiga ngapi mtani?
Kipindi cha pili, kipindi cha kwanza tunasoma kwanza, cha pili tutajua.
Ngapi hizo?
Mbili. Hatufiki tano.
Mbili tu. Yaani una mbili tu.
Mbili tu.
Yaani kidogo tu.
Yeah.
Haya, asante. Haya. Hao walikuwa ni baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba pamoja na Yanga wakijaribu kuelezea au wakijaribu kufanya utabiri wao wa mechi ya Simba na Yanga itakayochezwa siku ya Jumamosi ya tarehe 20 mwezi huu hapa bwana. Wameongea mengi, vibweka vimekuwa ni vingi, lakini ulikuwa nami Gladi Mgaya na nyuma ya kamera ulikuwa na Samuel.